Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote mnaonisikia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi sasa ni saa 9:30 alfajiri. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Moses Magembe, ni mtoto wa nne wa mwisho wa Mchungaji Moses Magembe, na nimekuwa ndio mratibu wa huduma ya Mchungaji Magembe, lakini pia nimekuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Majumba Sita almaarufu kama Gospel Campaign Center, ambako Mchungaji Moses Magembe ndio amekuwa mchungaji kiongozi kwa miaka almost 28 sasa. Na nazungumza pamoja nanyi nikitokea hapa PCC Kimara Korogwe, na kilichonifanya nije nizungumze nanyi asubuhi hii kwa kweli ni kuwajulisha kuwa hali si shwari, na ukweli ni kwamba hatua imefika, hatuwezi kuendelea kukaa kimya, hatuwezi kuendelea kutumiwa na kukaa kimya tu, kupokea tuhuma zinazokuja na mambo hayako sawa alafu tukae kimya. Kwa kweli nayazungumza haya kwa maamuzi binafsi, na baba hajanituma, lakini mimi kama mratibu wa huduma ya Mzee Moses Magembe, moja ya wajibu wangu ni kumlinda mzee na kuseti record straight. Kuna wimbi ambalo limemwataki Mzee Magembe la maneno ya kijinga na ya kipuuzi ambalo limelenga kumchafua mzee, na kwa kweli hatuwezi kukubali mambo haya yaendelee huku wote tuko kimya. We are not cowards, hatuwezi kukaa kimya, na sisi ni watu wazima, hatuwezi kuendelea kuwa wanafiki. Ukweli ni kwamba baba yangu Mzee Magembe amelitumikia kanisa la Tanzania Assemblies of God maisha yake yote tangu Mungu alipomuita. Na binafsi nimeshuhudia pamoja na ndugu zangu Mzee Moses Magembe kwa jasho lake, with a lot of sleepless nights, akipanda kanisa la Majumba Sita mpaka hivi ninapoongea limefika kwenye kilele cha ubora na lina matokeo mengi makubwa na limemletea Mungu utukufu nchi nzima ya Tanzania. Lakini tuko katika wakati ambao mzee amekuwa attacked, na niongee ukweli mbele za wote mnaonisikia, mnaompenda mzee, Mzee Magembe anahitaji maombi, na si tu maombi, anahitaji sauti zinyanyuke kuongea kwa ajili yake, na anahitaji watu wa kupiga kelele na kumtetea. La sivyo kuna shetani ambaye amepanga kumchafua. Tusiposimama na kumpinga hadharani, ataleta ujinga ambao sio wa lazima. Naomba nitaongea jambo moja tu, na naongea nikiwa nimeshika Biblia nikiapa ya kwamba yote naenda kuyasema hapa mbele ni kweli na ni kweli tupo. Ukweli ni kwamba hatujui shida imeanzia wapi, hatujui ugomvi umeanzia wapi, na hatujui hasa tatizo ni nini. Lakini kwa fununu fununu na hali ya mazingira inavyojieleza, kuna uwezekano tu ni mtu binafsi mwenye kinyongo chake ambaye ameamua kuleta shida na kutaka kumchafua mzee kwa sababu tusizozielewa. Ukweli ni kwamba katiba ya TAG imeandika wazi, iwapo mchungaji wa TAG yoyote akifa, kama mke wake au mtoto wake ni wachungaji, hawana haki kwenye kanisa analolichunga. Akiondoka tu kanisa lile linabaki kuwa mali ya kamati kuu, na yenyewe ndio ina mamlaka ya kuamua nani itampeleka pale. That is very well and good. Sasa kwa bahati nzuri mimi Mungu ameniita kumtumikia toka mwaka 2012, na namshukuru Mungu kuanzia mwaka 2015 nimekuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Majumba Sita, na mwaka 2019 kuanzia Januari rasmi nikaingia kwenye bodi ya utendaji ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Majumba Sita. Nikawa na haki na nikawa nashiriki vikao vyote vya kiutendaji na nina majukumu yote kwenye ofisi zote, na nimekuwa na majukumu mbalimbali. Kwa bahati nzuri wakati wa Mungu ukafika wa mimi kuanza kazi, na niseme ukweli mbele zenu, toka Mungu ameniita sikuwa na mzigo wa kufanya kazi na kanisa la TAG, na sikuwa napenda kufanya kazi na kanisa la TAG kwa sababu kubwa moja. Nimeshuhudia babangu alivyonyanyaswa toka nakuwa. Nimeona barua za kusemwa vibaya zilizotoka kwa baadhi ya viongozi alizopewa babangu. Nimeshuhudia hata barua za baba kutishiwa kufukuzwa kwenye kanisa la TAG kwa makosa ambayo hajayafanya. Kanisa hili alikuwepo moyoni mwangu, na tendo hili lilinifanya mimi na baba kuna kipindi mpaka Mzee ilibidi anikemee kwa nguvu sana ili kurudisha moyo uanze kulipenda ili kanisa. Na Mungu akanisaidia na moyo ukarudi, na nikafika hatua nikawa tayari kutumika na kanisa la TAG kwa gharama yoyote, na nikabaki kanisani na nimefanya kazi. Na ukweli ni kwamba mzee wangu umri umeenda na mama yangu umri umeenda, hawana nguvu kama walivyokuwa zamani. Wakati wa Mungu umefika wa kuniachilia niende kuanza huduma. Nikaona sio busara legacy ya mzee ipotee chini, kwa sababu najua siku akifa tutatolewa majumba sita kama mbwa, na itakuwa ni kikatiba kabisa, hatuna halali yoyote pale. Mimi nikachagua kwa utashi wangu mwenyewe kwamba mzee, kazi iliyoanza Canada, kazi iliyoanza nje ya nchi, mimi naomba niendeleze na nitajenga kituo. Jambo la kusikitisha sana ni kwamba kanisa la TAG limemjia juu mzee kwa mambo yasiyoeleweka. Tumekuwa na wiki tatu mzee halali. Sasa mimi siwezi kuendelea kushuhudia kelele za kipumbavu ambazo zinaweza zikaondoa uhai wa mtu. Baba sasa hivi ni mtu mzima, hawezi kuendelea kuhendo mambo ya kitoto. Amefika umri wa kutaka kupumzika na hatuwezi wote kukaa kimya. Kwa hiyo video hii ni kuwaalati kwanza washirika wote wa mzee Magembe, watoto wote wa mzee mnampenda. Mzee anahitaji maombi na yuko kwenye hali ambayo anahitaji nguvu ya watoto wake wasimame pamoja naye. Mzee amepokea maelezo mengi yasiyo na msingi. Ameshakalishwa kikao na kamati ya section masaa yasiyopungua 2.5. Ukweli ni kwamba maswali waliokuwa anauliza yote hayana msingi, kwa sababu uwepo wa kanisa la PCC, askofu mkuu wa kanisa la TAG anatambua tangu mwaka 2014 lilipoanza. Mzee anaongea hadharani kila sehemu kuwa nina kanisa Canada, hajawahi kukalishwa. Leo hii kitendo cha mzee kumruhusu mwanaye atoke ndani ya TAG na aanze huduma kwa kuendeleza maono yake, wanamjia juu kelele, kwa nini anatumia mali za TAG kukuza huduma yake binafsi? Na ukiuliza mali ipi kimsingi ambayo imetumika, haipo. Zaidi sana tunatambua kuna maneno mengi ya kizushi yanayoongewa ambayo hayana ukweli, na katika mtiririko wote huu mchakato ambao unafuatwa wa kuquestion na wa kutaka kujua haujawa mchakato legit. Mchakato unakuja na taarifa nyingi ambazo hazina ukweli, mambo ambayo sasa imefika kipindi yanaongelewa kuhusu mzee Magembe, na taarifa ambazo zinakuja zimefika pointi hatuna uhakika nani wa kumwamini, nani anasema ukweli, mazingira yakoje, na bad enough viongozi hawako transparent. Nimetoa video hii kwa machozi kwamba analotendewa mzee sio haki, na nataka umma uelewe kwamba we are not cowards. Sisi tutasimama na mzee kwa gharama yoyote. Hatutakubali integrity ya mzee ambayo ameihangaikia kwa miaka yake yote iangushwe chini na watu wapuuzi wenye sababu zao binafsi. We will never let that happen. Na ukiona mwanaume anaongea hivi, mimi niko tayari kufa. Yaani nina kiapo cha damu cha kulinda huduma ya mzee na majukumu yote ambayo Mungu amenipa ya kuyasimamia kwa ajili ya mzee wangu. I will never accept upuuzi wa namna yoyote uletwe. Hivi ninapoongea, washirika wa majumba sita na wote mnaompenda mzee, mzee ana barua ya kuitwa kwenye kikao cha jimbo ambayo barua yenyewe haina maelezo anaitiwa nini. Barua haieleweki, amepewa tu muda na eneo. Kwa hiyo siku ya Alhamisi saa 10 mzee ameitwa kikaoni jimboni. Hatujui anaenda kufanya nini na hatuelewi kinachoendelea ni nini, lakini shida yote kwa mujibu wao na mazingira walioyaweka ni kwa sababu tu ya kanisa la PCC na kumruhusu mwanaye aanze kazi na kanisa la PCC. Na ukweli ni kwamba tunatambua kuwa hii sio shida, kuna shida nyingine ambayo hatuielewi, kwa sababu maelezo kuhusu PCC yako very clear. Na kama mna shida nyingine wa TAG na mzee Magembe, wekeni kila kitu transparent. Najua chuki ambayo mzee Magembe anaipokea kutoka kwa kanisa la TAG na baadhi ya watu wa nchini ni moja tu, kwa sababu ya kusema kwake kweli, kwa sababu mzee amesimama na kweli, kwa sababu mzee amesimama na anachokiamini kwa nguvu zote. Na mzee hataacha kuongea kuhusu uamsho, hataacha kupigana na kweli anayopigana nayo, na ana watu wa kutosha nyuma yake. Na video hii ni wito kwa watoto wote wa mzee Magembe mlioko mikoani, nipigieni simu, mnakuja, tutawaandalia mahali pa kulala. Kuanzia leo siku ya Jumatano saa 7 mchana nimeitisha maombi, washirika wote wa majumba sita, watu wote tukutane kanisani kwa ajili ya kumwombea baba. Naomba wazee wa kanisa wasaidie kusimamia maombi. Saizi mwelekeo wa maombi yetu ni moja, tumwombee baba. Huu ni wakati ambao mzee kaza kwa ajili ya manyanyaso anayoipata. Anapokea manyanyaso ambayo hayana msingi. Kwa hiyo lazima tuje tumwombee. Na siku ya kesho Alhamisi ameitwa jimboni TAG Amani Christian Center.
Na nimeliongea ili makusudi, ili ikilazimika watu 1000 tuende naye tutaenda naye, ikilazimika aende na msafara washirika wa majumba sita wote wenye magari, siku ya Alhamisi saa 7 kamili tunakutana kanisani. Kama mzee atahitaji kusindikizwa tutaenda naye wote. Na naomba wazee wa kanisa, mzee aongezewe ulinzi. Yuko kipindi ambacho hatuelewi nani ni adui nani ni rafiki, na hatuwezi kukubali mzee aanguke chini na huduma yake yote ipotee kipumbavu. We are not cowards. Na ninaongea hili na hapa kwamba lolote ambalo litamkuta mzee kinyume na utaratibu, kwa kweli we are ready to fight. Na huu ni wito kwa watoto wote wa mzee, wote mnaojua mnaweza kutoa msaada na mnajua tuna namba zenu za simu, naomba mkae mkao wa vita. Likitokea lolote ambalo halihitajiki, tutahitaji watu wa kutusaidia, lakini hatuwezi kukubali mzee achafuliwe bila sababu ya msingi. That will never be acceptable, never be acceptable. Tutasimama na mzee kwa gharama yoyote. Watu wa TAG, kama mnalitaka kanisa lenu, fateni utaratibu, njoeni. Mzee hana njaa na hataki kuiba mali yenu yoyote. Tutawakabidhi shule yenu, tutawakabidhi uwanja wenu ambao mzee ameununua kwa hela nyingi sana, tutawakabidhi ofisi zilizojengwa main campus, vyote tutawakabidhi. Mkitaka tutawakabidhi mpaka vijiko vya chai vilivyoko ofisini, maji na soda vilivyo kwenye friji, tutawakabidhi kila kitu. Hatutaondoka pale na hata mchanga, na mzee hataanguka njaa wala huduma yake haitalala. Lakini fateni utaratibu, msimtoe mtu kwa manyanyaso na matukano. Mzee is innocent, hastahili mambo anayopokea. Mzee sio wa kupokea barua ambazo hazina maelezo. Ametumikia kamati kuu faithfully zaidi ya miaka 20. Mzee anatumikia kamati kuu akiwa mkurugenzi wa idara, akiwa katibu wa idara, akiwa makamu mkurugenzi wa idara. Leo hii aje alipwe mambo yasiyoeleweka. Kwa kweli that will never be accepted. That will never be accepted. Kama kuna tatizo lolote TAG, tunaomba mtumie utaratibu. Tumefika point hatuelewi kinachoendelea. Leo asubuhi saa 3 nitampigia askofu wa jimbo simu. Nikimpata nitamwambia kwamba swala hili liende vizuri na lifuate utaratibu. Na ikiwezekana tunaomba kwa ajili ya usalama na kutunza kumbukumbu, to set record straight, vikao vyote vinavyohusu hatima ya huduma ya mzee Magembe virekodiwe. Hatuamini maelezo ya watu na hatujui kinachojadiliwa kwenye vikao vya siri, na tunatambua vikao vya siri viko vingi. We are not blind and we are not stupid. Naomba watu wa TAG msitumie vibaya loyalty ya mzee Magembe kwenye kanisa lenu mkataka kuitumia hiyo kumuua. Naomba wote tunaompenda mzee, wazee wote ambao mmekuwa na mzee, marafiki zake wote, naomba nyanyukeni tusaidiane kupiga kelele. Kina mzee Mkama, kina mzee Kiwia, kina mzee Mwakafila, kina mzee Mwasangapole, tulikuwa tunahubiri kwako miezi kama miwili mitatu imepita, na wazee wengine watu wazima, kina mzee Mwakatalima. Nimetoa hii video ili watu wote muelewe mzee Magembe yuko kwenye attack na anahitaji maombi, asije akaanguka kwa sababu za wapuuzi tu ambao wana chuki binafsi. That will never be accepted. Washirika wote wa majumba sita, kama mmewahi kumpenda baba yenu, huu ndio wakati wa kusikia sauti yangu. Na naomba wanangu wote ambao mimi ni baba yenu, njoeni majumba sita leo kuanzia saa 7 kamili. Hii ni emergency call. Tutakuwa pale, tutamlilia Mungu, tutaomba. Na mzee akihitaji msaada wowote atapata full support. Ndugu zangu wote, najua mko pamoja nami, na nataka kutangazia umma, wakisikia lolote la kipuuzi nje ya channel maalum, wajue kuwa we are ready to fight, na tutapambana kuhakikisha hakuna upuuzi utakaomchafua mzee na kumnyima raha. Mzee na mama ni watu wazima sasa hivi hawataki kero. Kama wataondoka na kuacha kanisa lenu, watafata utaratibu wote na tuta hand over clearly. Mseme mnachokitaka, lakini msilete figisu za chini chini kusababisha mambo yasiyo na kichwa wala miguu. Naongea kwa machungu, nimeshuhudia wazazi wachungaji wa TAG watoto wao wakinyanyaswa sana endlessly, na rekodi ya watoto wengi wa TAG walionyanyaswa baada ya wazazi wao kufa na kulitumikia ili dhehebu la TAG kwa mioyo yao yote, lakini saa ilipofika wakaondoka, nobody cares. Na mara nyingine mtu anaumwa mpaka anakufa, nobody cares. The only thing people care about ni akifa wachukue kanisa. Sasa that will never be acceptable anymore. Najua katiba itafatwa, na ni wito wangu viongozi wote mnaohusika kuanzia section mpaka kamati kuu, tunaomba mfate katiba na tunaomba mwache figisu za kumnyanyasa mzee, ili jambo liende smooth and clear na liishe kwa amani. Kama mnataka kukabidhiwa kila kitu chenu, naongea kama mratibu wa huduma ya mzee Magembe na kama mchungaji wake msaidizi ambaye sina zaidi ya mwezi, hata ofisi yangu TAG Majumba Sita nilikuwa bado sijamaliza kuikabidhi.